Hao wanawake wa siku hizi sijui mkoaje. Ni mara ngapi nimekupigia simu? Hii simu imepigwa mara ngapi na uko na simu mbili? Simu ya kwanza ni ya nani? Wanawake na ujauri wenu wa masimu simu sijui mko na madharau kwa wanaume ni kiaje?
Hii simu nimepewa na jirani. Hii simu nimepewa na jirani niweke kwa moto.
Jirani mgani mwenye hana jina?
Si jirani mamake nani huko nje?
Mimi sitaki kusikia mambo ya majirani, si nikupigia simu mbona upokee simu yangu ukanijibu?
Hii simu nimepewa na jirani mme wangu.
Sasa kwa sababu mko na ujeuri wenu hapa kwangu leo hautakaa hapa.
Sasa mimi kosa langu ni lipi? Kwa nini?
Ni uame.
Wewe umetoka kwa wanawake wako huko nje.
Kaondoke kwangu. Hebu katoke.
Sasa wataka kunipiga.
Kaondoke kabisa.
Nimetoka.
Sitaki mwanamke kwangu hapa tena. Kwenda. Hao wanawake wa siku hizi na ujanja wa masimu mimi huwa ndio sipendagi mambo kama haya. Huyu mwanamke amenisinya leo. Shida yake ni gani? Yaani hizi simu zote nani kamnunulia? Mimi nilinunua simu moja. Hii ingine hapa naona imepigwa ni Abdalla, kuna ingine Hamisi, kuna ingine sijui Salim. Haya ni mambo gani sasa haya? Hawa wanawake wa siku hizi wametusinya. Hizi simu sijui nipeleke kwa wazazi wake, kisha wakaenda wakamfunze tabia jinsi ya kuishi na mwanaume. Hatuwezi kuishi na maisha haya bwana. Acha. Acha kwanza nipigie bebu wangu simu hapa. Hello babe. Hello babe, uko wapi? Sawa, kuja hapa sasa. Si leo unajua niko kwangu. Naweza nitembelea hivi kidogo kiasi. Unajua mimi ndio basenga hapa kusema yani. Sawa, uko njiani? Kuja haraka basi. Hey, hey, hey babe.
Mume wangu niambie.
Karibu nyumbani.
Vipi?
Karibu nyumbani.
Ah, nimekumisi baby.
Ah, asante. Hata mimi nimekumisi. Karibu kiti. Ah, asante.
Asante.
Lakini habari ya masiku?
Salama sana sijui wewe.
Kumeendaje?
Uko salama?
Mimi niko salama pia.
Mm.
Nikumisi, ni ile kukumisi tu.
Oh, nimeshukuru hata mimi kukuona.
Asante kwa kuja.
Asante. Niambie.
Sasa ya masiku?
Ah, siko salama sijui saa kwako.
Pia hata niko salama kabisa, nimefurahi kwa kunitembelea.
Oh, ndio vizuri. Mm.
Sawa, asante.
Haya, nikusaidie kufanya nini?
Sasa hata usinisaidie usiwe na wasiwasi.
Oh,
Hapa nishafanya kazi yote na ile ingine imebaki. Mazee, how was your journey from Nairobi? Welcome to Mombasa here.
thank you.
So hapa kwangu unaona venye kuko hivi, kulikuwa kumejaja. Kulikuwa mpaka niko na meza, niko na TV tatu, lakini hawa waliweka fund food.
Mm.
Walikuja wakafanya kupokonya vitu zangu hivi. Ndio maana unaona nakaa kama ninafilisika. Lakini let me have a drink for you, babe.
Mm.
Okay?
Sawa.
Let me go for a drink. Naishi peke yangu, niko vizuri.
Mm. Mm.
Unaona sasa hii ni maisha ya kizuru tu.
Sasa ndio naona.
Sijaoa, mimi sijaoa kabisa.
Hai, kwani una bibi?
Si bibi ni nani? Si ni wewe utakuja kukaa sasa.
Oh, kumbe ni mimi ndio bibi.
Ai.
Habari yako?
Usishtuke tu.
Habari yako?
Fanya nani? Uona wewe ni wa? Kama kuna kazi hapa leo unaweza fua nguo hivi. Huyu ni mfanyikazi wetu wa nyumbani sasa. Huyu ndio huwa anatufulia fulia nguo hivi.
Oh, kumbe ni.
Vyombo wakati mwingine nikiwa niko kazi.
Mm.
Wewe uko na akili wewe. Mimi mfanyikazi wako.
Usiingilie mambo ya huyu. Huyu anakaanga na akona kawasimu kidogo.
Mimi ni mfanyikazi wako.
Wewe kuna vitambaa ziko huko na mablanketi unaweza.
Wewe ni nani? Usiniambie vitambaa huyu ni nani?
Hebu kando hizi vyombo hapa, si wewe ni mfanyakazi.
Niondoe vyombo mimi niondoe vyombo.
Wewe kichakazi, hebu kaoshe vyombo.
Sitaki kujua huyu ni nani. Wewe dada, umeletwa na nini hapa?
Huyu. Usijali na mambo ya huyu. Huyu ana shida yake, ana kawasimu kake kidogo.
Usiniambie kuna umeletwa na nini? Yaani hebu ona vile niko mchafu.
Wewe hebu punguza kelele.
Ona vile niko mchafu, ulinileta ufanye malaya hapa ndani, si ndio?
Hebu punguza kelele yako. Umalaya huwa ni wanawake si wanaume.
Ni wa wanaume pia.
Hebu acha kuniletea kisirani yako hapa.
Ona vile niko mchafu, umenifukuza na mimba yangu hii hapa. Eh?
Hebu chukua hii 50 hapa. Shika pesa. Toka kakaendelea, hakuna kazi hapa kwanza.
Mimi naja na hii pesa ichukue wewe malaya, wewe mwenye kuingilia ndoa za watu wewe.
Nishaoa sasa niko na bibi hapa. Ndoa za watu wapi?
Huyu ni mme wangu, anakudanganya ana bibi.
Huyu anakaanga ni kwanza hatutaki wafanya kazi hapa kwa hii nyumba.
Huyu ana bibi.
Hebu katoke.
Asiondoke hapa, naenda huko.
Siondoke.
Mimi nimekuja kwangu. Wewe ndio uondoke, wewe toka uende.
Hebu kaondoke kwangu hapa, mimi sitaki kisirani.
Wewe toka uende.
Wewe mwenyewe ndio utaondoka na utaenda.
Hapana, mimi nimekuja kwangu.
Umekuja kwako kama nani?
Nimekuja kwangu kama mimi bibi yako.
Kumbe siku hizi mpaka wafanyakazi wanajita
Huyu asikudanganya ana bibi, ako na bibi. Mimi ndio bibi yake. Na hivi ameniacha niko na mimi.
Kwani kuna shida gani mume wangu? Mbona hukuniambia kwamba ulikuwa na bibi?
Mimi nimesema hivi.
Huyu ni mchakazi wetu.
Muulize. Usiniambie mchakazi wewe.
Huyu ni kichakazi wa nyumbani.
Wewe unadanganya, mimi ni bibi yake na niko na mimba.
Kazi yake huwa anakuja anatusaidia kutufulia nguo.
Kwani wewe ni nani kwake?
Hapa nilipo niko na mimba.
Mimba mimi huwa sipeani mimba. I'm
Nakuuliza, kwani wewe ni nani kwake?
Si ulilala na mimi ukanipa mimba wewe?
too young. Mimi sizalishi wanawake. Sisi yani mimba yangu huwa haijakomaa vizuri.
Kwa nini unazalisha wanaume wewe? Usiniambie.
Mimba yangu huwa haijakomaa vizuri. Huwa sipeani mimba ya kuzalisha.
So unakataa huyu mtoto. Huyu malaya wako atoka wewe.
Eh?
Nami sitoki, manake nami si malaya. Muulize huyu bwanako.
Malaya ni nani sasa
Muulize mume wako.
Siongei na wewe.
kati ya wewe na huyu ni nani malaya sasa?
Siongei na umbwa, naongea na mwenye umbwa mimi.
Hebu katoka hapa. Ficha kazi hapa.
Siongei na umbwa, naongea na mwenye umbwa.
Kuanzia leo acha nithibitishe basi.
Hebu ona vile niko mchafu wewe.
Hebu nithibitishe.
Alafu wewe useme unang'ara na bwanangu hapa.
Sheria za kwangu mimi siku hizi hata sitaki mfanyakazi, nishaoa.
Eh?
Ninataka nipambane na maisha yangu.
Usiniambie, usiniambie.
Hebu kaondoke kabisa.
Wewe inuka uende wewe.
Kwenda.
Toka uende. Pita huko.
Wewe ndio utaenda, toka.
Pita huku uende. Toka uende. Enda.
Muende nyote basi kama mtaenda. Sirudi kwangu na wewe pia.
Mimi nisirudi kwako na nimekuja kwako. Hebu niambie mimba nitaipeleka?
Hizi mimba ni za nani? Ulienda na mimba kutoka kwangu hapa?
Nilitoka na mimba hapa.
Ulitoka na mimba kutoka kwa nani?
Ulivyonifukuza niliondoka na mimba kwa sijui.
Ujui ambaye ulienda huko nje ukapewa mimba kisha ukaniletea mizigo yako hapa.
Wao usiniambie nilienda huko nje.
Mimi sitaki mambo yako kabisa.
Hii mimba ni ya kwako.
Ya kwako na nani?
Mimi hapa sitoki. Wewe angalia vile utanifanya na huyu mtoto. Mimi hapa sitoki.
Mtoto nani akona mtoto sasa?
Mimi ndo niko na mtoto wako.
Mtoto wewe na mtoto wako muende penye mtaenda. Sitaki kujua.
Hakuna pali tutaenda.
Ni muende mahali penye mtakujua.
Wewe
Ona umekuja umefukuza mgeni mwenye alikuwa kwangu.
ulijua vipi kulala na mimi?
Kuna na wewe kwani kuna shule mtu anaenda kufunza venye analala?
Ulijua vipi kulala na mimi?
Lazima ufuate masharti ya hii nyumba yangu.
Ni sawa, niambie nitafuata.
Masharti lazima utayafuata. Na kama utaona utayafuata, ni wewe mwenyewe uondoshe virago zako uende zako mbali kabisa.
Sawa, niambie.
Sasa sharti ya kwanza. Hapa kwangu wewe utakuwa unakuja wakati wa mchana peke yake. Mchana peke yake.
Peke yake.
Mimba mimi sikukupea mimba. Hivyo kama uko na mimba, hii nyumba yangu hutakaa.
Alafu sasa huyu mtoto mimi nitamlea vipi?
Mtoto ni wako, ni wewe na mtoto wako. Mimi niko na mtoto hapa. Sasa hivyo itakaa ni wewe, si ni wewe na mtoto wako, mtakuwa na yeye.
Sasa huyu mtoto wewe ndio umemweka hapa. Sasa huyu mtoto wewe ndio umemweka.
Sasa unataka nibebe mtoto wako niweke kwangu ama ujibebe?
Hata wewe unaweza kubeba ukaweka huko.
Sasa wewe sikia masharti kwanza, ukielele sitaki mingi. Sharti lingine ni lile linasema mgeni kwangu ambaye atakaye amenitembelea kwa hichi chumba changu, usiwe na shughuli na yeye. Huyo ni mgeni wangu. Hao amekaa kwa kitanda, amelala kwa kiti, amekaa amelala kwa kitanda. Hilo lisiwe ni shida lako. Ni umwache na umheshimu kama mgeni mwenye alikuja kumtembelea. Sawa? Kuna sheria nyingine inasema kama utatosheka, hakuna, usiniulize ninaingia nyumba masaa gani, ninatoka wapi. Hilo ni mwanaume hastahili kuulizwa anatoka wapi. Sawa? Na ukinipata mahali nimejistarehesha ninafanya vitu zangu, ni usiniulize. Si unajua hiyo? Kama masharti utayaweza?
Siwezi.
Sawa basi, kama hayawezi, kuna sharti nyingine lilisema kama huyawezi ni uondoke.
Hapana, siwezi kuondoka.
Ondoka basi kama uwezani.
Nitaondoka vipi na niko
Sheria ukiivunja itabidi uende hivyo hivyo. Si umevunja sheria tayari.
nitaenda vipi na niko kwangu?
Kwako na nani?
Alafu huyu mtoto.
Mtoto ni wako kwanza, kuna sheria ulivunja, wewe na mtoto toka. Toka saizi nenda.
Hapana, si mimi niliomba msamaha, nikakwambia unisamehe.
Nenda kabisa. Nenda. Nenda kabisa, nenda. Si umekataa uwezani na hizo sheria zangu.
Lakini mimi si niliomba msamaha, nisamehe.
Sawa basi mimi sijakusamea ni uende.
Haya basi naondoka, lakini huyu mtoto umlinde.
Ondoka basi. Mtoto wapi? Mimi nikajiwekea mtoto kwa tumbo yako.
Kazi yako kupiga malaya tu hapo, hujui familia inakula vipi.
Mtoto wapepea tumbo yako. Mtoto wapepea tumbo yako ama napepa nani?
Kwenda.
Toka kabisa na ulifukuza mgeni wangu.
Kazi yako kutembea na wanawake tu hapo.
Hebu ondoke hapa. Toka. Ondoke kabisa.